Tunafatana? Wimbo ulio bora 8:6-7. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako muwako, maana façon yake ya kuwaka ni muwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzimisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote, pale ndio somo yetu yote. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Amen. Thème ya mfupi nitazungumzia kwa dakika chache, inasema juu ya comment se valoriser dans le fiançailles. Namna gani utajipatia valeur, namna gani utajipatia nini heshima ndani ya fiançailles. Kuisomo hapa mara mingi niko na thème ine zenye nafundisha hapa, thème tano d'ailleurs. Niko na thème moja nafundisha hapa inasema toucher égale jouer. Toucher pale ni bawili mko mkakwen. Mko mkakwen ni bawili wala mshafunga milango yote msalalo watoto wana mnawaacha kule vile. Hii thème toucher égale jouer. Surtout kushie ba Kristo. Toucher égale jouer. Niko na thème ingine nasema le véritable amour. Mwi somo tu tuko na thème ingine nasema juu ya wivu, na ingine ya hypocrisie, na ingine ya médicament d'amour. Médicament d'amour. Lakini sasa hii médicament d'amour inakwenda mambo ya mingi vinaenda vinavurulana, vinaenda vinavurulana. Tukianza sasa itatoka 17. Mnihurumie. Mnihurumie, sipendi ni bakwaza. Amen. Twende tunaiteme inasema juu ya koma tutakapopewa mwaliko tena tutaendelesha baadaye. Hii ya médicament d'amour ndio na vululu ma exemple ziko très édifiant, unakutana saa zinaenda. Kwa hiyo tuongee juu ya comment se valoriser dans l'amour, dans les fiançailles. Hein? Hii thème tunagusia point ya kwanza ni aspect social. Sur l'aspect social.